Zangu wana Simba, tuna kila sababu ya kujipongeza. Ukisikia jini ametoka,
Yeah.
mganga yuko hoi, basi ndio hii ndugu zangu. Lazima tukubali ya kwamba mpinzani wetu alikuwa bora kweli kweli dhidi yetu. Kama sio ukubwa wetu na kama sio uzoefu wetu wa kucheza hatua za knockout, hii leo tungekuwa tunaangukia pua. Lakini kwa sababu sisi ni makontawa, sisi ni wakubwa wa kazi hizi, sisi ni wataalamu wa kucheza hatua hizi, sisi hatuwezi kutolewa hatua hii. Tumefanikiwa, tumewatoa, tumeenda hatua inayofuata. Na mimi niwahakikishie, mpinzani huyu ambaye tumepewa sisi, angepewa timu yoyote ya Tanzania, safari yao ingekuwa imeishia hapa.
Wangekuwa wameshaumaliza mwendo.
Hakuna timu yoyote katika tatu za Tanzania zinazoshiriki michuano ya kafu msimu huu ina uwezo wa kumfunga huyu bwana. Ni Simba Sports pekee.
Na yeah.
Tuna kila sababu ya kujipongeza, wala hatuna haja ya kuangalia tumechezaje. Sisi tunachoangalia tumefuzu, tumekwenda hatua inayofuata.
Tumetoboa.
Asikwambie mtu Simba amecheza vibaya. Timu iliyocheza vibaya imeondolewa mashindanoni, iliyecheza vizuri inaelekea hatua inayofuata.
Yeah. Makofi kwenu.
Mpira ni mchezo wa wazi, wala hakuna haja ya kufichana. Tulizidiwa kweli kweli, lakini umakini wa wachezaji wetu na uzoefu wao ndio ambao umefanikiwa kutuvusha hatua hii na tunakwenda hatua inayofuata.
Piga kelele.
Mpira wa miguu ni mchezo wa kujifunza kila siku, ni mchezo wa kupata ubora kila siku. Tulivyocheza hatua hii ni tofauti kabisa na tutakapocheza hatua inayofuata. Kwa hivyo niwahakikishie ndugu zangu wana Simba, hatua kama hii sio hatua ya Simba kupiga anado kwenda hatua inayofuata. Tulijua hata wacheze vizuri kama bonge la dada la Mbosso, lakini tutawatoa tu. Hawakuwa na namna yoyote ya kumtoa Simba nyumbani kwetu. Walifanikiwa Jwaneng Galaxy, walifanikiwa Yudi Songo miaka 6 iliyopita. Simba ya sasa haiwezi kutolewa hatua hii. Ametuvusha, tumekwenda hatua inayofuata. Shukrani za kipekee kwa wachezaji wetu wote namna ambavyo wamejituma, na shukrani za dhati kwa mwalimu Hemedi Suleiman Morocco, ndiye ambaye amesimamia hivi leo na hatimaye tumefanikiwa kwenda hatua inayofuata.
Yeye, piga kelele.
Hili tumelimaliza. Sasa tunaangalia hatua inayofuata, na sisi tunawaambia hatuishii hapa, safari yetu bado inaendelea. Tarehe 1 tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC, na huko pia tunakwenda kuendeleza dozi mpaka ubaya ubwela part 2 uweza. Na unakuta wengine hata sio Simba tu kavaa jezi ya Simba, lakini anafanya hivyo makusudi kwa ajili ya kuharibu taswira ya Simba Sports Club.
Wametumwa.
Sasa ndugu zanguni wana Simba, sisi ndio tunakaa nao kule mzunguko, sisi ndio tunakaa nao kule VIPB na VIPA. Ukimwona mtu anawashwa washwa, anawasha fataki, anataka kuingia uwanjani, tuanze kumdhibiti sisi ili tusikose tena nafasi ya kuingia uwanjani kuishangilia timu yetu. Lakini la mwisho ni faini ambayo tumetozwa shilingi milioni 200. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, hebu tupambane ndani ya wiki hii tumalize faini hiyo ili mechi inayokuja Turuhusiwe kuingia uwanjani.
Wewe.
Kwa hiyo sisi na wao wote tumefungiwa, wote hatukwenda uwanjani.
Haya.
Ngoma draw. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba, niseme asanteni sana kwa kuja.
Wazee wa supu.